Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameandika hivi na nukuu, "I need 5 serious lawyers. Wasafi and Mziki, they have partnered to play with my life and I did nothing wrong to them." Ubaya unaanza pale mtu unapotoa jasho lako ili usaidie familia yako kama wao wanavyofanya. Unawezaje kukaa na haki ya mtu anayoipambania miaka 3 unachukua wewe? Huogopi hata laana tu ya Mungu? Big bro, Mwana FA, hongera na nakuomba uanze na hili. Mama anajua kabisa wewe ni suluhu nyingine. Basata na COSOTA, I have a collected my publishing loyalty for 3 years. Then someone from Ziki, he just called me to offer 25K USD dollar. Lol. Watu wanaua. My phone was recording. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo Konde Boy ameyadondosha kuhusiana na venye ambavyo lebo yake ya zamani ambayo ilikuwa anafanya nayo kazi, I'm talking about WCB Wasafi Classic, ambayo CEO wake ni Diamond Platnumz. Harmonize anaona kama mtu mzima Mwana FA ndio amekuja kama kuwa mkombozi katika game la muziki Bongo Flava. We comment yako ni ipi kuhusiana na hili ambalo linazidi kusonga kupitia mitandao ya kijamii? Dondosha comment yako.